Ameongoza kumzidi bingwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hiki ambacho Yanga wamekifanya, mashabiki wao wameiga kupitia upande wa pili. Kuiga jambo zuri si baya. Yanga wameitikia kwa wingi, wameisherehesha shughuli yao, imekwenda vizuri kabisa. Kongole kwao.
Kikosi cha mtani kuelekea tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya wakulima, unakionaje kukabiliana na kikosi chenu?
Kwanza nataka nikwambie Simba imezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 36. Ukisikia Simba Day asilia ni hiyo kwenye dabi. Kwa hiyo tuliamua kucheza tarehe 3 Simba Day kwa sababu ya ratiba ya TFF. Ndivyo? Kwa hiyo ile siku ya tarehe 8 ambayo tunakwenda kukutana na mtani ndio siku ambayo Simba anaenda kuadhimisha miaka yake ya kuzaliwa, wanaita birthday, ndivyo? Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, siwezi kusema nani na nani kwenye hiyo mechi. Naheshimu sana dabi, naheshimu sana mpira. Na pia siwezi kumaliza maneno, yoyote atakayeamka vizuri anaweza kushinda hiyo game. Na
Msemaji wao ameweza kurejea tena na amerudi kuwa wa moto zaidi ya taya hapo awali, nikimaanisha hadi Sunday Manara. Kwa ujio wake kwenu nyinyi hamna shaka yoyote ile?
hapana, yule ni msemaji, hachezi mpira. Yeye ni mtu ambaye mimi najua kabisa ni mtu wa propaganda, anatimiza wajibu wake kwenye kuongea. Haongezi chochote ndani ya pitch. Kikubwa anajaribu kwa motivate wachezaji wanajitambua kwamba wao thamani gani ndani ya klabu ya Yanga. Hiyo ni ambayo yeye ana play. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini kabisa Haji Manara anasimama kwenye engo yake, ana play part yake. Na wachezaji wanacheza kwa kile ambacho wanafundishwa na Gamondi na wao wanakishika na kwenda kukifanyia kazi. Kwa hiyo Haji Manara mimi naamini kabisa ana play part yake kwenye kuhakikisha anaipambania Yanga ili waweze kufika mafanikio, na wao kama viongozi wanamwamini kama msemaji wa Yanga.
Tukizungumzia Fadlu Davids pamoja na Gamondi, unawaona wapi ama makocha wao unaonaje katika hizi ligi za Tanzania?
Hilo swali unalonijibu nafikiri majibu yake tuwe na subira. Soon tu tutakwenda kupata majibu. Kati ya Fadlu ni nani ambaye atamzidi kimbinu ndani ya pitch? Tuwe na subira, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri, twende tarehe 8 tuifike na majibu tutapata siku ya tarehe 8. Kwa sababu siwezi kusema kati ya Gamondi na Davids ni nani bora kwenye mbinu. Bado siwezi kungamua kwa sababu hawa bado naamini kwa hawajakutana kwenye mechi yoyote kwenye pitch. Kwa hiyo siwezi kusema nani na nani anaweza kawa bora zaidi. Lakini kwa huyu ambaye nimemuona mimi Gamondi ana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo inatakiwa kocha wangu naye angamue jinsi gani akwenda kumwataki ili na sisi tuweze kuwa na furaha mjini. Tunasononeka kwa muda kupigwa mara mbili kwenye pre-season moja kwenye msimu mmoja imetunyong'onyesha. Kwa hiyo tunahitaji na sisi turudishe furaha. Naam.
Kwa hiyo mnamwamini na mna matumaini makubwa sana kwa Fadlu Davids.
Wewe pila la jana umeliona? Watu walikuwa wanateleza. Na uzuri wa kitu ambacho Simba walikuwa hawana, wanapokuwa hawana mpira walikuwa wapo slow. Lakini ukiangalia jana Simba inapopoteza mpira fast wanaenda kunyang'anya mpinzani, wana block line zile. Kwa hiyo nafasi nyingi wanakuwa wanaziziba kwa mpinzani, anakuwa hayupo comfortable. Muda huo huo Simba wanajaribu kupress. Tumeona vijana kweli wale ni miaka 18, miaka 17. Simba hawajasajili wazee, ni vijana wadogo. Mimi naamini tukiwa tuna muda wa kuwapa wale vijana tutaendelea kuifaidi Simba zaidi ya miaka 4 hadi 5 ikitupa vikombe. Lakini naamini baadhi ya mashabiki wa Simba tusiwape pressure wachezaji, tuendelee kuwapa subira kwa sababu sisi tupo kwenye transition. Yanga wao wanaitafuta kutengeneza consistency ile walioishia mwaka jana, wanahitaji kuendeleza msimu huu. Tuwaache Yanga msimu huu. Ila kwenye upinzani mimi naamini hatuwezi kuacha. Acha tuoneshe kile ambacho tunacho. Tuangalie, iache mvua inyeshe, tuangalie panapovuja. Naamini kabisa vijana wangu ni wapambanaji, wana age nzuri, umri wao bado unaruhusu kupambana. Naamini kabisa mimi kwangu Simba siipi pressure. Ikitwa wa NBC kwangu mimi itakuwa kama bonus. Lakini 24 25 sitegemei kama Simba atakuwa bingwa.
Unakubaliana na kauli ambayo anasema kwamba vijana wenu si kwa msimu huu ila ni kwa miaka 3 ijayo?
Of course tunaambiwa kwamba Simba wanaenda kutengeneza project mpya. Unapoenda kutengeneza ujenzi, usitegemee ujenzi wa haraka. Tutengeneze msingi mzuri wa vijana, ile project wajue kabisa kwamba tunaenda hii, tuenda nao zaidi ya miaka 5. Kwa age ambao wako nao wachezaji, kuna miaka 19, 20, 23, 24, si ndivyo? Kwa hiyo wana energy nzuri ya kupambana miaka 5 kutupa ubora, performance nzuri na kutuletea vikombe vingi ndani ya klabu ya Simba. Kwa huu ni muda sasa hivi mashabiki na wapenzi wa Simba tuendelee kuvumilia. Yapo tumeshangilia jana vizuri, lolote linaweza kutokea kwenye mpira.
Tukipigwa hata tarehe 8 tuendelee kuwavumilia hawa vijana kwa sababu tunaenda kwenye transition, tupo kwenye project mpya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tukiendelea kuwafariji na kuwa motivate watatupa vitu vizuri zaidi.
Gumzo kubwa ni kuhusiana na mastrika wenu wawili kuelekea kwenu na kwa mpinzani. Jana striker wenu ameweza kukosa penalty, lakini huyu wa leo kaweza kupata. Ukiangalia huu muonekano wa hawa mastrika wawili, kwako wewe unakupa muono gani?
Huwezi kumjaji mchezaji kwenye swala la penati. Stephen Mukwala amepiga penati nzuri tu. Na ukiangalia jinsi ambavyo maudhui aliyopiga ile penati, alikuwa tayari kashampoteza golikipa. Ila nyuzi tu ndo zilikuwa kidogo, mahesabu yake yalikuwa yamepungua. Yote kwa yote huwezi kwenda kumjaji mchezaji kwenye swala la penati. Hata wachezaji wakubwa wanakosa penati. Aziz Ki tumemuona juzi kwenye mechi ya CRB amekosa penati kwenye wakati mzuri, moment nzuri ya kwenda kufanya maamuzi. Yote kwa yote huwezi kwenda kumlaumu mchezaji ndani ya kwenye mapigo ya penati. Kwa hiyo mimi naamini kwenye swala la penati ni swala zuri, kuna kupata na kukosa, japo ina asilimia 99. Kwa hiyo mimi naamini upande wa mchezaji wangu Stephen Mukwala ni mchezaji mzuri, aendelee kujiamini. Makocha waendelee kumtengeneza kisaikolojia, ajue yupo kwenye klabu kubwa ambao ni ya 6 katika bara la Afrika, ina mafansi wengi na pia imeshapata tuzo nyingi za kafu, si ndivyo? Kwa hiyo aamini hicho kwamba wanahitaji kupata kile ambacho yeye anacho kutupa na sisi tuendelee kufurahi.
Mudathir anazidi kuwapigia simu, mtapokea lini?
Mudathiri yule ameweza mashabiki wake kuweka simu sikioni kuhakiki kwamba mashabiki wake wanaendelea kuenjoy. Haina maana kwamba yeye akiweka vile basi anapigia Simba. Mimi si uaga, mimi napendaga kuongea fact sana sister. Yeah.
Asante sana.
Poa poa.
Bwana, nataka uniambie kitu kimoja. Umezungumza kwenye mazungumzo yako kwamba klabu ya Simba waoni msimu huu wakiwa kama ni ya ubingwa moja kwa moja kwa sababu wana project mpya. Lakini kwenye vilabu vikubwa kama hivi vya Simba na Yanga huwa hawanaga msimu unaofuata. Wao huwa wanaamini wanahitaji matokeo kila wakati, kama ilivyo Madrid, Barcelona na timu kubwa zote zilivyo. Na kwa nchi hii Simba na Yanga hawajawahi kuwa na subira ya kusubiri ubingwa miaka miwili mitatu. Unaposema uioni ukichukua ubingwa Simba, unataka kutoa ujumbe gani kwa wana Simba?
Yaani mimi nina hoja yangu tu ya msingi kwamba Simba wamefanya mabadiliko ya kikosi kikubwa, ambao kikosi cha kwanza asilimia kubwa ukimwangalia Chama, Saido, Kanuti, Inonga, Kennedy, Babasa, kwa hiyo ina maana wachezaji wote ambao walikuanza first 7 wakina Louis Miquissone wote hawapo. Wamekuja kikosi kipya. Kwa hiyo hii kutengeneza chemistry, muunganiko wa kikosi unahitaji muda. Sasa ukiwa shabiki mfia timu unahitaji kuona timu kwa haraka inatengeneza muunganiko. Ndio maana nikasema endapo Simba kama wakiwa bingwa, kwangu mimi itakuwa ni bonus, lakini siendi kuwapa pressure kuhitaji ubingwa 24 25. Yep.
Hofu yako nini? Simba ni klabu kubwa.
Hofu yangu mimi ni kwamba tayari tulishakuwahi kufanya usajili kama huu. Msimu uliopita tumesajili wachezaji 14. Wakaja pale waliokliki ni mchezaji mmoja, wawili, watatu. Si ndivyo? Kwa hiyo inaweza ikawa ni hivyo, usajili ni kamari. Wakiwa, ndio maana nikaweka option mbili. Wakiichukua ubingwa kwangu mimi ni bonus, lakini siendi kuwapa pressure kwa sababu tuliwahi kumuuza Chama, tukamuuza Louis Miquissone. Wakaja watu mbadala ambao ni placement yao, lakini hawakufanya kile kitu ambacho wale waliondoka walikuwa wanatupa. Kwa hiyo tukabaki tunawalilia wale wachezaji, tukaendelea kuwakumbuka. Kwa hiyo ndio maana mimi huwa nabakisha maneno. Ni tofauti na mashabiki ambao wanaanikiza kwamba hii ni timu bora bora, tunaenda kuchukua kila kikombe. Kwa hiyo mimi ni shabiki ambaye napenda kuongelea mpira. Sipendi kuongea ushabiki. Kwamba leo na kesho niweze kupata point ya kusimamia kwamba ikitokea kwamba Simba amekuwa bingwa, it's okay, lakini siipi asilimia kubwa kuchukua ubingwa.
Simba msimu huu imesajili wachezaji ambao wako fresh. Tofauti na huo msimu uliopita kina Babasari walikuwa wamekaa muda mrefu bila timu, na wamesajili wachezaji ambao mpaka wana hadhi ya kuwa ma MVP walipotoka. Kuna watu wana magoli takriban 10 plus. Uoni kwa sifa hizo wana uwezo wa kufanya vizuri ndani na nje ya kimataifa?
Tumeshamsajili mtu anaitwa Onana, William Ngosomba Onana. Alikuwa ni MVP Rwanda. Kuja hapa mechi kama hii ya tamasha akatufungia mechi goli kwenye mechi ya Power Dynamos, sivyo? Tukajua kabisa tumepata mchezaji ambaye ni mzuri, mpambanaji, lakini sintofahamu yake hatujamuona tena mpaka kwenye mechi ya Wydad.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuja kucheza mechi mbili tu. Kwa hiyo ndio maana huwa mimi kama mtu wa mpira nabakisha maneno yangu. Wachezaji wanaweza wakaja kwa spidi, wakiangalia full house wanakuofa kile kitu kwa mechi moja. Kwa hiyo mimi nahitaji timu ionyeshe consistency nzuri ya mechi kama tano. Kweli najua hii Simba kuna kitu inacho, lakini kwa mechi moja siwezi kusema kwamba tuna timu bora. Kwa hiyo mwenye kuamini acha amini. Mimi naondoka na hiyo slogan yangu kwamba endapo Simba atakuwa bingwa, kwangu mimi itakuwa bonus, lakini siendi kuwapa pressure kuhitaji ubingwa 24 25.
Unaamini kwamba mashabiki na wanachama na viongozi wa klabu ya Simba wako tayari kukosa ubingwa mara ya nne?
Yaani ukiangalia Simba, kiongozi hawezi kuja na pointi ya kusema kwamba jamani, mashabiki na wanachama wa Simba, tunaomba muda huu mwaka huu tuitengeneze timu ili tupate kikosi bora misimu inayokuja. Hawawezi kukuelewa kama kiongozi. Lakini mimi sasa ambaye ni shabiki ambaye najua mpira, hiyo ndo kauli ya viongozi. Mimi kaka nakwambia, hiyo ndo kauli, kwa sababu wanapokuambia tunaenda kwenye transition, tunaenda kwenye project mpya, kwenye Simba mpya, haiwezi kutengeneza chemistry ya haraka. Angalia Fadlu Davids wakati wa pre-season Ismailia alikuwa anatuambia kwamba shida ya Simba ni kwenye wanavyo create nafasi.